Mambo vipi mdau wetu wa nguvu, karibu sana kwa mara nyingine na kushukuru sana wewe ambaye tayari umesubscribe Mino TV. Mimi naitwa Nondo Official na kama ilivyo ada niko kwenye exclusive interview na Yasiri Komba aka manager wa Alikiba. So tunaenda kuzungumzia mambo fulani fulani hivi ambayo yanaendelea kwenye entertainment. Mambo ni mengi sana, lakini kwanza nianze kwa kukukaribisha. Nashukuru sana kwa kuja kututembelea kwenye ofisi zetu. Karibu sana.
Ya, mambo vipi babu?
Fresh unyama.
Ah, fresh kabisa bwana. Hongera sana.
Uko poa? Asante, asante, asante sana.
Naona ofisi. Hongera sana. Nilikuwa ananiambia tu bwana ofisi ofisi. Umejitahidi kwa kweli. Kwa sababu ndo kwanza umeanza na umeanza kwa kasi. Hongera bwana, Mungu akusaidie bwana, we zidi kupanda zaidi. Kama nilivyokutabiria utafanya makubwa na utakuwa mkubwa. Mungu atasaidia.
Amina. Okay. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini kwanza leo sitozungumza sana na wewe kuhusu Yanga, japokuwa naona umependeza sana kama ulivyo shabiki sugu wa Dar es Salaam Young Africans, na leo mnaenda kucheza, sijui mambo yatakuwaje baadaye, lakini kwanza tuzungumzie entertainment and then sport, tutakuja kumalizia mwishoni kidogo. Ni kwamba TMA wametangaza kwamba tuzo zinakwenda kufanyika sasa hivi mwaka huu, zitatolewa za wale ambao walifanya poa kwa mwaka 2023. Kazi zote za 2023 tunaenda kupata majibu mwaka huu na tayari category zimetoka. Moja ya category ambayo naona imesababisha gumzo sana mitandaoni, watu wengi wanaposti, wanaizungumzia, wanauliza nani atashinda, ni category ya msanii bora wa kiume. Msanii bora wa kiume ni nani kati ya wale wasanii watano ambao wamefanikiwa kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho cha wasanii wa kiume ambao wanawania hiyo sehemu au hiyo nafasi kwa 2023. Alikiba ni namba 1, namba 2 ni Diamond Platnumz, namba 3 Harmonize, namba 4 Marioo, namba 5 Jay Melody. Nyimbo ambazo zimefanikisha wao kuingia kwenye hicho kinyang'anyiro, Alikiba ni Sumu ambao amemshirikisha Marioo, Diamond ni Shu. Ana ngoma yake inaitwa Shu, nadhani unaijua.
Sifahamu.
Acha bana basi, ufahamu Shu tena.
Ah, mimi mtoto wa Kiislamu bwana. Unafiki hautakiwi. Kwa hiyo sifahamu kusema kweli.
Okay. Shu ndo imemuingiza Diamond Platnumz. Shisha imemuingiza Marioo. Sing Again imemuingiza Harmonize na Sing Again version ya kwanza ile alofanya mwenyewe. Alafu Nitasema imemuingiza Jay Melody. Wewe kama mdau wa burudani ambaye unapenda mziki wa Bongo Flava, just niambie, kama ungepewa nafasi ya kuwa judge katika hizi tuzo za TMA, nani ungempa tuzo ya msanii bora wa kiume 2023?
Ingekuwa kama ni kwenye mpira tungempa Messi kama kawaida yake. Lakini kwa sababu kwenye mziki wetu tunampa Alikiba.
Ukisema kwamba Alikiba ndo Messi wa Bongo Flava, inamaanisha kwamba Cristiano Ronaldo wa Bongo Flava ni Diamond Platnumz, si ndio?
Hapana, so Diamond Platnumz ni Marioo.
Marioo ndo Cristiano tena?
Yeah, ni Marioo. Marioo kwa sababu anajua anaandika, anajua kuimba na anajua kuendana na mziki wa sasa. Yeah.
Okay. Natamani unipe vigezo ambavyo vimefanya wewe kuchoose kwamba Alikiba ndo anafaa kuwa msanii namba 1 wa kiume kwa mwaka 2023.
Mapokeo ya nyimbo kwanza. 2023 tumeona kazi iliyofanyika. Kwa sababu nani asiyejua Sumu? Kwa sababu hata hiyo Sumu wenyewe kina Diamond walicheza. Walivyokuwa na party tuliona wote. Au sio? Ina maana Sumu imeenda, lakini mimi kila mtu, kuna mtu mwingine ukimuuliza Shu hajui, mimi sijui Shu, mimi nilikuwa najua Shu jina la mtu tu, labda unamzungumzia labda mtu, lakini umeniambia Shu, yani ndo kwanza nashangaa leo, inabidi nikaitafuta hapa hiyo nyimbo ya Shu ilikuwa inaelezea nini. Umeona? Kwa hiyo bora hata kidogo angeweka ile nyimbo yake si Chitaki, ile pale kidogo, lakini Shu mimi sifahamu. Kwa hiyo sioni kama inaweza ka compete ambao na Sumu. Umeona? Sumu mpaka hadi Arsene Wenger anaijua kwa sababu ilitumika mpaka katika nani Africa football pale, sawa? Nani asiyejua Sumu? Umeona? Kokote pale utapokwenda Sumu, mpaka viongozi wapi wote wote wameimba Sumu. Yeah, Sumu mimi ndo naona kwa mwaka 2023 tukiacha kabisa ule umimi inafaa kuwa.
Lakini huoni pia kama kigezo cha kwamba imewahusisha wasanii wawili kinaweza kikamwangusha labda?
Nyimbo ya nani? Tunachoangalia ni nyimbo ya nani. Na ndio maana imewekwa pale. Sio kwamba yani nyimbo kwamba labda nyimbo iliyoshirikiana na watu wawili, nyimbo ya mtu fulani, kwa sababu hata ukija kuzungumzia mapato anapata nani?
Nakuuliza kwa mfano Mino, mapato ya ile nyimbo anachukua nani?
Anachukua hali labda.
Sasa ndio mwenye nyimbo yake. Sawa? Mimi kukuita katika nyimbo yangu ni mapenzi yangu. Sawa? Kwa sababu mimi nikienda kufanya show nitaimba nyimbo yangu. Ila wewe ukitaka kufanya show huwezi kuimba nyimbo yangu. Labda mpaka unikupe ruksa wewe. Sawa? Kwa sababu kuna haki za mapato ya ile nyimbo, au sio? Kwa hiyo mimi na wewe tushamalizana, haki yako hiyo. Wewe labda utasubiri katika mirabaa tu huko labda, au vipi? Lakini nyimbo ni ya mtu fulani, nyimbo ni ya nani? Ni Alikiba. Kwa hiyo nyimbo ile Sumu ina style. Sio kwa sababu mimi ni fans wa Alikiba au nini, hapana. Vaa wewe husika, kwa mfano kwamba wewe ndo unakopo shabiki, unachagua nyimbo gani kama wewe.
Hivi unahisi labda wakiweka mfumo wa kupiga kura Alikiba atashinda?
Tena vibaya mno ndo anawavurugaga hivyo. Yani wakitaka wazalilike, waweke mfumo huo. Wapigaji kura tupo. Waweke hiyo. Au umesahau ile mwaka nyimbo ile Ndombolo tu walikuja kutunyima ile, lakini usahau nyimbo tulichukua tuzo ngapi? Yaani wakiweka mfumo wa tuzo wa kupiga kura, yaani hao ndo hata wambulia hata kidogo. Ya.
Single Again ya Harmonize inaonekana kama ngoma ambayo ilikuwa na uzito wa aina yake, ulifanya makubwa sana kimataifa, una rekodi kubwa sana kwenye mziki wa Bongo Flava. Unaamini kwamba kweli mna uwezo wa kupiku Single Again na kuweza kuchukua hiyo tuzo kupitia Sumu?
Babu, maisha yetu tunajuana kwanza bwana, ukiweka Vingereza vingi sisi wenyewe watoto wa mtaani bwana, si hatuelewani. Kwanza yeye mwenyewe tu nyimbo yake mwenyewe tu nafsi binafsi yake ilishamsuta. Ndio maana akaitolea remix. Sawa, kwa hiyo hata mimi ukiniuliza Single Again hata sijui nyimbo gani ambayo, kwa sababu nyimbo zake zote yani unashachanganya. Kwa hiyo sisi watoto wa Swahilini babu, si tuambie kama hivyo hapo mke wa mtu sumu, maisha yanakwenda. Mimi unaniambia Kiingereza, mimi babu nina Kiingereza wapi na wapi? Huko kama kimataifa, nani alienda huko kimataifa? Mimi hata pasipoti sina, unaniambia kimataifa huko nilijuaje kama anapiga?
Kama sikosei, Single Again imewahi kuleta tuzo tatu Marekani.
Tuzo za huko ni si nyimbo yenyewe kwanza sijui nyimbo gani ambayo inazungumziwa. Ana nyimbo mbili.
Single Again.
Ana nyimbo mbili yeye mwenyewe tu kwanza.
Single Again ile vision ya kwanza.
Huyu achana naye tu. Mimi nampigia mwanangu ile kule. Si umesema nichague moja? Mimi nimechagua moja Alikiba. Au wengine nao na mawazo yao watajua wenyewe. Ila mimi naamini ukitaka mziki mzuri kwa sababu imeimbwa mapiano. Au sio? Lakini sio mapiano ile ambayo unajua wewe, haijatoka kwenye asili wa Bongo Flava. Lakini hao wengine unaona kabisa wakiimba mapiano mpaka kila siku unaona kina Mwana FA kina nani wanahangaika kulalamika mziki wetu unapotea asili yetu. Lakini unaona, umeona mapiano inapigwa, lakini mapiano kuna Bongo Flava mle bado vinagonga vitu. Au vipi? Ukija katika ile pale, yani nyimbo zote za Alikiba anazoimba mapiano, lakini unaona Bongo Flava upo. Lakini hao wengine wakitoka wametoka mazima. Umeona wanajibadilisha mpaka yani mazingira yao ya kuishi mpaka hadi muziki wenyewe. Sasa utaelewaje babu? Mimi mtu wa Bongo Flava. Bongo Flava ukimzungumzia Bongo Flava lazima mtaje mfalme. Unadhani ufalme alipewa hivi hivi kwa sababu Bongo Flava? Umeelewa? Kwa hiyo huwezi kuwasimamisha watoto wadogo mbele ya mfalme. Labda asingekuwepo mfalme, hapo ndo kidogo tungafikiria Marioo au Jay Melody. Umeona? Lakini kwa sababu wao kakao yupo pale watasubiri sana.
Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba kama Alikiba asingekuwepo kwenye ile category, hata Diamond asingeweza kushinda kama wangebaki Diamond, Marioo, Jay Melody na Harmonize.
Ya, asingeweza kushinda, angechukua nani Harmonize au kina Jay Melody au kina Marioo wangechukua. Lakini Diamond asingeweza kuchukua. Kwa sababu kwa mziki gani? Sasa Diamond anaimba mziki gani?
Kama sio, unaona kama sasa hivi Komasava ni ngoma ambayo inafanya makubwa huko kimataifa.
Naomba niambie kimezungumziwa nini katika ile ngoma Sava?
Sasa kama hivyo kusalimiana.
Sasa kusalimiana babu ndo issue. Watu babu wana matatizo kibao mtaani humu. Watu hawategemei ujumbe utafika vipi? Haya, ngoja kwanza hiyo ngoma Sava, afu nenda kasikize nyimbo ya Chege na Alikiba. Nenda kasikize nyimbo ya Chege na Alikiba, afu niambie na hiyo ngoma Sava yako. Sasa salamu
Ina ujumbe ile ya Alikiba na Chege.
ndo nenda kaisikilize kwanza. Mle anaimba mtoto mzuri. Nenda angalia, ingia mjini TikTok babu. Yaani kiasi kwamba uko, yani mwenyewe umerudi nyumbani tu na unasikiza kile kipande cha nyimbo, hujarudi na zawadi yote mkononi. Ndio unamwekea nani mtoto mzuri nyimbo kama ile pale, anakusikiza mwenyewe ana enjoy. Umeona? Ngoma Sava kaelezea nini? Mimi nataka kujua mantiki ya mle katika ile ngoma Sava kuna nini kilichoelezewa? Salamu, salamu nini? Nini maana ya salamu? Sawa, ndio ushasalimia, nini kinachofuata?
Kwa hiyo anasema kwamba tuzo wampe mwenye tuzo yake.
Mwenye zake yeye anajulikana.
Ndio maana nikakwambia tukawa kama nani, kama Ballon d'Or tu huko. Anajulikana Messi anaenda kuchukua, ila wengine wanavaa suti tu ili mradi wakaonekane.
Utafanya nini asipochukua?
Sina cha kufanya kwa sababu atakuwa ameshaamua hivyo, lakini kwamba inajulikana mfalme ndo anachukua. Kwa sawa? Kwa sababu kashafanya makubwa na anaendelea kufanya makubwa. Sawa? Na bado ni mkubwa. Yaani ataonesha ukubwa.
Na unahisi vipengele vingine gani ambavyo Alikiba akiwepo anaweza kuchukua, labda kwa unavyodhani wewe, kama kungekuwepo kipengele gani kingine angechukua pia?
Video bora
Ya wimbo gani?
hiyo hiyo Sumu angechukua, au sio? Kwenye kundi bora la nyimbo zao zile wangechukua. Umeona ile kundi ambalo la Kings Music angechukua. Umeona? Yani msanii anojiheshimu, msanii ambaye anaenda na yani na stara yani, au vipi? Angechukua. Msanii ambaye anajua yani kwenye masuala ya misaada, sijui kusaidia watu ambao wasiojiweza hivi na hivi, angechukua. Ingewekwa hata radio bora kwa mwezi. Nani Crown ile ingechukua. Sasa sijui kwa sehemu gani ambapo kategoria gani unaweza ukamwacha.
Kwa sasa hivi unahisi ni kategori ipi ambayo inafaa kumfananisha Diamond na Alikiba?
Hakuna.
Kwa sababu
Labda ya kunani ya kujichora matatu ndo anaweza akachukua huyo nani, huyo mnamuita ni nani?
msanii international.
Nani achukui. Sikaenda huko wapi tumeona rafiki yangu ana watu watano.